Nadhani nilishakwambia kwamba kuna ugeni ambao tutakuja nao. Maana kidogo kulikuwa kuna tatizo ambalo linanikabili mimi. Nimekuja kwako hapa dadangu kwa sababu na swala la huyu mke wangu. Nimeleta mashtaka kwako dadangu, nimekuja ili uweze kunisemea huyu mke wangu, kwa sababu ndani ya ndoa yangu sina amani, yaani sina amani kabisa kabisa. Huyu mwanamke ananinyanyasa sana mimi, eh? Ananipiga sana pamoja na uembamba wake huu, lakini ananitikisa hivi sana kwenye ndoa. Nikiongea hivi mara makofi, nikiongea hivi mara mangumi, nikifanya hiki matusi hayo. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nanyanyasika dadangu, sina amani. Nilikuwa bonge bonge kabisa, wewe unafahamu, lakini cheki nilivyopungua kwa sababu ya huyu mwanamke. Nimekuja kwako dadangu nikiamini kabisa kwamba wewe ndiye mtu pekee ambaye naweza kumwelezea matatizo yangu mimi, kwa sababu baba ndo ashafariki, mama ashafariki, nibaki mimi na wewe. Hivyo dadangu, ninakuomba unisaidie, uongee naye huyu kabla sijampeleka kwao au kuongea na kwao, uongee naye wewe.
Yaani huwezi amini hizo taarifa zako zinavyonishangaza.
Naomba unisaidie dada.
Pa kuanzia sipajui. Yaani umenichanganya kabisa, hata pa kuanzia sijui nianzie wapi ili tupate kuelewana. Ah, wewe mtoto wa kiume ukashtaki mashtaka kama hayo imekuwaje? Bora hata angekuja kushtaki huyu ningemuelewa. Haki yake na mashtaka unayoshtaki yanaendana. Au mimi nije kwako niseme blaza, shemeji yako kanifanyia hiki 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 na hiki na hiki. Najua unafanyaje kwa sababu wewe mtoto wa kiume. Haya, wewe leo mtoto wa kiume unaleta mashtaka mtoto wa kike. Inakuwaje? Yametokea wapi hayo?
Ndio maana nimekuja kwako ili uweze kunisaidia, kwa sababu mimi nanyanyasika sana, huyu mwanamke ananinyanyasa.
Ah ah, tusiongee uongo, sema kweli. Kwa msaada hapo sina. Msaada huo futa kabisa. Sina. Mtoto wa kiume kaja kushtakia mashtaka ambayo hayana kichwa wala miguu. Haya, leo unakuja kushtaki wewe mashtaka kama hayo. Mimi ni kesho nije kushtaki yani? Mtaani mwenyewe navimba, nina kaka nina blaza ambaye popote naweza nikavimba naye. Haya, leo unaleta mashtaka mtoto wa kike. Basi nikisimama mimi na wewe bora mimi kidogo nina ustelingi wangu. Haya, wewe tena mtoto wa kiume unakuja kushtaki kwa mimi mtoto wa kike. Nafanyeni? Unajiona uko sawa? Ndio mwanaume wa daa tena.